يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupatia nafasi hii ambayo ni nzito, ambayo ni muhimu, ambayo wengi hawakupata. Hii ni nafasi, yani kama wanavyosema golden opportunity, ni nafasi ya kidhahabu, si kila mmoja anapatiwa, na yule ambaye ameipata nafasi hii hana budi awe ni mwenye kuitumia vizuri, kwa sababu huenda nafasi hii usiipate tena. Hakuna dhamana, hakuna garantii ya kwamba Ramadhani hii tutaimaliza wala Ramadhani itakayokuja tutakuwa tupo hai. Kwa hivyo leo biidhnillahi taala ningependa kuikumbusha nafsi yangu na kuwakumbusha ndugu zangu kuhusiana na faida muhimu ya msingi ya Ramadhani. Ikiwa Ramadhani itamalizika na hukuweza kuipata faida hii, basi Ramadhani imeruka patupu. Ikiwa katika Ramadhani yenyewe tumeshindwa kuipata faida hiyo au tuliipata nusu nusu, basi Ramadhani hii imeenda na maji. Na faida yenyewe kuna faida nyingi, lakini faida ya kwanza ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia kuhusiana na funga katika Suratul Baqara ameanza nayo. Kwa hivyo kila mmoja anatakana aiscan nafsi yake, aichunguze nafsi yake, aitizame nafsi yake kama imeweza kufaidika na hii faida muhimu au tumeruka patupu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Baqara aya 183, anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Piga mstari, ukienda ukiwa na nyumbani una msahafu wako, piga mstari la'allakum tattaqun, au weka highlight ile kala unayotaka, weka la'allakum tattaqun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia enyi mlioamini, ya ayyuhalladhina amanu. Na Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Abu Huraira wanatuambia ya kwamba unaposikia nidaa, mwito, call, ya ayyuhalladhina amanu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na wewe na mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na wenye imani, ni wewe na mimi au mimi na wewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na sisi directly, enyi mlioamini. Kisha hawa masahaba watukufu watatu wanatuambia ya kwamba ni lazima aya inapokuwa na ya ayyuhalladhina amanu, basi mbele yake ni lazima kuna amri au kuna katazo. Mambo mawili tu. Ima kuna amri, kukiwa na amri tunafaa tufanyeje? Tufuate. Au hapa sijui nisije nikatoka na polisi na sera ya msikiti. Nafaa kuuliza swali? Nafaa? Basi khalas, kama nafaa kuuliza swali. Kwa hivyo kuna amri kumaanisha lazima tufanye. Amri inapokuweko na tukikataa kufanya, basi tutakuwa hatuko katika hii ni dasi kwetu sisi, huu mwito si wetu sisi. Jambo la pili ni katazo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokataza jambo, sisi Waislamu tunafaa tuwe namna gani? Tulifanye lile jambo au tuliache? Tuliache. Kwa hivyo lazima tuliache. Sasa kisha ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hii funga si jambo jipya, siyam si jambo jipya.
Halikuwa ni jipya kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuuteremshia umma huu wa bwana mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, la, la. Kutiba alaikum, nyinyi mmefaradhiwa, ni faradhi wajibu kwenu kama walivyofaradhiwa wale waliokuwa kabla yenu. Kwa hivyo kuanzia kwa Nabii Allah Adam mpaka kwa umma huu, umma zote zimefaradhiwa funga, kama umma walivyofaradhiwa shahada, wakafaradhiwa swala, wakafaradhiwa zaka, wakafaradhiwa hija, na sisi vile vile tumefaradhiwa funga. Na funga natija yake inatekana iwe vipi? La'allakum tattaquna, ili mupate taqwa. Wama maana taqwa? Je, taqwa maana yake nini? Taqwa maana yake ni hivi, wanavyuoni wanasema alla yaraka Allahu haithu nahaka, Allah asikuone pale alipokukataza. Allah subhanahu wa ta'ala kuna sehemu ametukataza, na kuna mambo ametukataza, na kuna mambo ametuamrisha, na kuna sehemu ametuamrisha tuwepo. Sasa zile sehemu ambazo ametukataza hatufai tuwepo, sehemu ya mambo ya upuzi, sehemu ya manyimbo na madisko, sehemu ya mchanganyiko wanaume na wanawake pasi na kuwa na kizuizi katikati, sehemu ambayo kuna maasia, sehemu ambayo anatukana Allah, sehemu ambayo anatukana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehemu hizo hufai kuwepo. Na ikiwa upo pale na mazungumzo hayo yameanza, unafaa uyakataze. Watu wamekataa, inafaa uondoke. Kwa hiyo sehemu ambayo Allah amekataza hufai kuwepo. Na vile vile wa alla yafqiduka haithu amaraka, na asikukose sehemu ambayo amekuamuru. Ni kwamba unaposikia nidaa unatakiwa ukimbilie sehemu. Kwa hivyo Allah asikukose katika hiyo sehemu, nayo ni msikiti. Na ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ukiwa na shida yoyote, umepata stress, umepata wasiwasi, umepata kadhaa, wewe wakati huo wewe hata kama pengine ni mwajiriwa na bosi wako, hata pengine asiokuwa Muislamu, wengine wanaofahamu, wacha niende nikaswali. Na hapa alhamdulillah, si kama zamani hapa Luthuli Avenue kuna miswala chungu mzima. Kwa hiyo unamwomba bosi, nipatie dakika 10, njoo tawadha, swali raka 2. Ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amefadhaika, alipokuwa na wasiwasi, alipokuwa na dhiki, alikuwa anakimbilia sala. Kuna zile sala za wakati wowote, unaweza tu ukaingia msikitini ukatawadha. Kuna sunnatul udhu, kaswali raka 2 za udhu. Ikiwa si mswala ni msikiti, uingie uswali raka 2 tahiyatul masjid, au swali tu sunna ya Allah, mimi nataka uniondolee wasiwasi, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea. Au kama walivyosema baadhi ya wengine, itqa'u adhabillahi subhanahu wa ta'ala bisalihil amal, kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya amali njema, kuonyesha kuna ile takwa, kuna takwa ya kujiepusha na madhambi. Kwa hivyo na unapojiepusha na madhambi unajiepusha na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kuogopa kukaa mbali na adhabu ya Allah, kwa nini? Kwa kutekeleza amali ambayo njema. Wal khashyatu min Allah ta'ala, na kuwa na hofu na Allah fi sirri wal alan, kwa siri na dhahiri. Yani usiwe utamuasi Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa siri, unasema ah, bosi hayuko hapa, naweza kuchomoa kitu kidogo. Sasa unapochomoa kitu kidogo, Allah hakuoni. Ni lazima hizi fikra zetu tuzipanue na tuzifanye za Kiislamu, ya kwamba unapotaka kufanya dhambi ni kama yule bwana, kile kisa cha yule bwana ambaye aliambiwa ya kwamba nenda kachinje huyu kuku, vijana watatu yani, nenda kachinje huyu kuku sehemu ambayo huonekani na yeyote yeyote. Kuna mmoja alitoka pale akaingia kwenye kichochoro, akaangalia left, akaangalia right, akaangalia juu kama pengine kuna mtu anamtizama juu, akachinja kuku akamleta kwa mwalimu.
Kuna mwingine naye alikwenda akaenda akajificha akaingia katika msitu akaangalia huku na huku hakuna anayepita akachinja. Kuna yule watatu yule alikwenda kisha akarudi na kuku wake huko hai. Mwalimu anamwambia mbona? Anasema kila ninapokwenda nakuta kwamba naonekana na Allah. Kwa hivyo sikuweza kuchinja. Kwa hivyo kwa siri yale mambo uko peke yako, umejifungia chumba peke yako, hakuna anayekuona, jua ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, na unapofikia daraja hii umefikia daraja ya ihsan. Al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ujue kwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ile daraja ya juu zaidi, daraja ya juu zaidi kuliko hata daraja ya iman, ni kwamba unamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kama anakuona, na ikiwa kama unamuona, na ikiwa humuoni, na toba hatumuoni, yeye anakuona. Unapokuwa na fikra kama hizo, hakuna sehemu ambayo itakuwa ni asiri, kila sehemu itakuwa wewe uko dhahiri. Kisha ni kama alivyotafsiri, alivyotupatia maana Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib anatupatia maana. Kuna mambo manne unapokuwa nayo wewe uko katika takwa. Anasema at-taqwa hiya al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil au ar-ridha katika riwaya nyingine bil-qalil, kisha al-istidadu li yawmi ar-rahil. Kuna mambo manne. Hii ya kwanza na ya pili, wanavyoni wanavyotupatia maana ni kwamba wanatupatia maana kuacha kutekeleza kuwepo unapotakiwa, usiwepo sehemu ambayo Allah hakutaki, kufanya amali njema ili usiingie katika adhabu, na kuwa na hofu ya Allah unapokuwa dhahiri na unapokuwa kwa siri, uko peke yako. Sasa Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anatuambia mambo manne. Jambo la kwanza ni alkhawfu min aljalil. Alkhawfu min aljalil, kuwa na hofu na aliye mtukufu. Aliye mtukufu nani? Bosi. Bosi ndio aliye mtukufu. Aliye mtukufu nani? Ni bosi. Mwajiri. Aliye mtukufu ni Allah. Aljalil huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na unapokuwa na hii ni ile hofu ambayo inatufanya sisi, kitu gani ambacho kinakuzuia sahihi hata ukipatiwa ile juice unayopenda usinywe? Kitu gani ambacho kinakufanya wewe unapokwenda nyumbani, na kwa wale ambao wameoa, wife amepika kile chakula unachokipenda, kile unachokiblow, yani ikiwa si Ramadhani, kitu cha kwanza utaingia lazima utaonja. Lakini wakati wa Ramadhani hata ukaribii. Kitu gani ambacho kimekufanya wewe usile chakula unachokipenda mchana wa Ramadhani? Ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe usinywe mchana wa Ramadhani, bali na kwamba ile juice ni ile ambayo unaipenda? Kitu gani ambacho kimekufanya wewe, kwa wale ambao wameoa, umekwenda nyumbani umerudi na mke amekaa vibaya kidogo, kitu gani ambacho kinakufanya wewe usimle wakati huu mchana? Sijui kama nafahamika au wengi hamjaoa. Ni kitu gani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza, mbali na kwamba ni halali, chakula chako cha halali, mke wako halali, kinywaji chako cha halali, lakini kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema mamnu, marfuku, kuanzia alfajri as-sadiq mpaka al-maghrib. Kwa hivyo hata ikiona pengine unaweza kuingia katika fitna, utakwenda kufanya itikafu msikitini wakati wa mchana, urudi baada al-maghrib. Sasa kila kitu kimefunguliwa halali. Kwa hivyo na hiyo hofu, ikiwa tunaweza kuacha vya halali mchana wa Ramadhani, tunaweza kuacha vya haramu usiku wa Ramadhani. Na ikiwa tunaweza wakati wa Ramadhani kuacha vya halali mchana, vya haramu usiku, tunaweza kuacha vya haramu Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja mpaka tufike Ramadhani. Kwa hivyo ni moyo tu, hatuja penye nia pana njia, nia tu ndio haijakuwa safi wa kuweza kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alkhawfu min aljalil inakuweka wewe mahali pazuri, usikaribie Jambo lolote ambalo la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa nini tunaacha vya halali mchana na saa nyingine hata wakati wa kufungua, kama ile kesi tumepata, mume ameweka agizo ya kwamba mkewe anapoweka vile viholoso, yale mapochopocho yale, ni lazima aweke nare. Yule bwana anakuja na fegi yake, au hiyo ni lugha zieleweke siku hizi, anaeleweka sio? Sitaki kuzungumza maneno ambayo hayaeleweki. Tuko pamoja? Sasa siku hiyo mke alisahau kuweka nare. Ameweka tende, ameweka kahawa, ameweka juisi, ameweka kila kitu, ameweka maji, lakini amesema wewe namna gani? Wewe unataka talaka? Mume anataka kutoa talaka kwa sababu ya nare tu, kwa sababu kitu cha kwanza anachofungua nacho anachukua fegi, kisha baba, Allahumma inni laka sumtu, Allahumma inni laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu. Kuanzia lini moshi ikawa ni riziki yani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unamtukana Allah Subhanahu wa Ta'ala, unamwambia ametujalia katika moshi kuwa ni riziki. Sasa mtu ameacha fegi masaa 13, kufungua tu aanze na fegi. Subhana malikin nas. Kwa hivyo ukiwa masaa 14 au masaa 13 hapa, kuanzia saa 11 na dakika 22 mpaka saa 12 na dakika 42, masaa mangapi hayo? Masaa mangapi? 12 na dakika au ni 13? 12, 12 na dakika 20 we umeacha fegi. Umeacha vya halali, wacha fegi ya haramu. Umeacha vya halali kisha tu kufungua na fegi au kufungua na veve. Hii akili itakuwa iko wapi? Au akili imeuzwa, imenunuliwa huko nayo tena. Kwa hivyo alkhawfu min aljalil wal amalu bitanzil, na kuweza kutekeleza vilivyoteremshwa, nayo ni Qur'ani na Sunna. Unapotekeleza hivi viwili utakwenda utakosea wapi? Allah Subhanahu wa Ta'ala pale anapokuambia ya kwamba usile riba, alamalu bitanzil, unafaa ukae mbali. Lakini leo kuna baadhi yetu wanakwenda kunegotiate riba, wanakwenda kwa bank, ambaye hey, nataka kuweka pesa zangu, mimi ni mdosi na pesa mingi, nataka kuweka, hey, percentage yenu ni ngapi? Asema 15. Asema mimi nimepata 18, mkinipatia 20 nitaweka pesa zangu. Watu wana negotiate madhambi, wana negotiate harbun min Allahi wa rasuli, kupambana vipi? Je, tutaweza sisi? Hawa makarau tu hapo wanatushinda. Je, tukupambana na Allah Subhanahu wa Ta'ala mtume wake? Si hao makarau wanatu, au tunawezana nao makarau au makanjo, sio makarau makanjo whatever. Ukimuona tu unaanza kutoa doo kabla hata hajakwambia anataka nini, hajakusimamisha wewe ushaanza kutoa doo. Hajakuitisha, wewe hujui kama atakusimamisha hakusimamishi. Wewe umemuona tu tayari mkono uko mfukoni. Subhana malikin nas. Kwa hivyo alkhawfu min aljalil, kisha walqanaatu au arridha, alqanaatu min alqalil au arridha bilqalil, kuridhika na kichache ulicho nacho cha halali au kukinai na kichache, to be contented, to be pleased. Na Uislamu haujasema utafute kingi cha halali, tafuta kingi, muombe Allah kingi. Kama yule mwingine Msenegali alikuwa nani yule? Mghana au Mgambia au whatever, Mnigeria, yuko mbele ya Al-Kaaba, badala kuomba janna, flus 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 flus. Sasa tunamfanyia mzaha Allah Subhanahu wa Ta'ala sehemu ambayo ni tukufu, tena kwa sauti, muombe fulus baada ya kumuomba janna. Sasa hizi fulus utakapozipata pesa do ukapata nyingi hapa ikakutoa katika imani, faida yake itakuwaje? Kwa hivyo qinaa, kukinai kile kichache cha halali ulichonacho, fanya bidii utafute kingi, na huku muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupatie kingi cha halali ambacho kitakuweka katika siratal mustaqim. Ama jambo la nne, alistidadu liyawmi rahil, kujiandaa kwa siku ya kwenda. One way ticket.
Na utagongewa hii one way ticket, utagongewa katika passport. Passport yako itakuwa nyumbani, lakini malakul maut anapokuja, anapogonga pale akatoa roho yako, basi khalas, unaenda tu. Na hata ukiwa ni mkubwa namna gani, hata ukiwa ni una doa aina gani, ukiwa Muislamu kule kaburini utakwenda na nguo ngapi? Utakwenda na nguo ngapi? Mbili. Nguo mbili. Na ushaona sanda, ushaona sanda ina mfuko. Ushaona sanda ina pocket kama hii tulizonazo. Hata kama iko na pocket ukatiliwa doo, utakwenda kufanyia nini kule? Au tumekuwa kama wale Wazaire, anatiwa kwenye sanduku kisha anawekewa na screen pale, kisha anawekewa na remote kwenye sanduku, kisha anawashiwa ndombolo. Na ndio utaona hakuna mwenye kwenda kufukua makaburi ya Kariakoo. Kuna mtu anaenda kufukua? Kwa sababu akifukua atapata nini? Lakini yale ya Langata kule ya Wakristo kila siku anafukuliwa, kwa sababu casket yenyewe, box lenyewe ni 100,000, suti yenyewe sijui ni 200,000, kiatu chenyewe ukikiangalia kiangalie mara ya pili yani. Saa yenyewe sijui, anasema unafanya watu wameze mate, wawe wanatoa macho, angalia ile sanduku. Kuna wengine wako pale hawaondoki, yani wanaangalia lile sanduku ambaye anayezikwa ni nani. Ikiwa ni wa mdosi wa kweli kweli, asubuhi ukija unaona mwili uko nje tupu, nguo zote amevuliwa na mbao zimechukuliwa. Kwa hivyo lazima tujiandae, na ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhusia, nendeni. Nilikuwa nimewakataza na haitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimewakataza kuzuru makaburi, kutembelea makaburi. Ala fazuruha, sasa nendeni mkayazuru, mkatembelee, kwa sababu tudhakirukumul akhira, itawakumbusheni nyinyi akhira. Kwa leo tuko juu ya ardhi, kesho tutakuwa au kwa sababu unao doo iko wewe utaenda, utabakia tu hapa. Ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda, wewe na mimi tutabakia kweli? Ikiwa Nabii Allah Nuhu baada ya miaka 1780 malakul maut alikuja akatoa roho, tutabakia sisi wenye kuishi miaka 60 na 70? Kwa hivyo lazima tujiandae kwa siku hiyo, na siku hiyo tunapopelekwa tunapelekwa na vitu vitatu. Unaenda na jamaa zako, unaenda na mali yako, ile gari ile Pajero ndio itakobeba watu wako wale. Lakini hiyo Pajero ndio ya kwanza kupiga about, jamani, jamani, kioo hiki, kioo sijui na elfu ngapi jamani, tuzikeni haraka twende, hususan mkizika jioni saa 12, tuzikeni haraka twende, kwa sababu kioo hapa kikivunjwa sijui tutatoa ngiri ngapi hapa, ni ngiri 10, ni ngiri 15 kioo. Kwa hivyo twende, gari yako itakuwa ni ya kwanza, watu wako ndio wa kwanza, hakuna hata mmoja atakayekaa, wacha we usiku wa kwanza nikae hapa mpaka asubuhi nifanye itikafu kwenye kaburi lako. Yuko watu watakuwa wanapigania mali yako hata wewe hujaoshwa. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yale si yako tena mali, ni ya warithi wako. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hata hawa wenye kuzikwa, anayekufa anafaa avishwe sanda ambayo imechakaa, sanda imechakaa, kwa sababu nguo mpya ni ya walio hai. Sasa hata mimi na wewe inafaa tuweke sanda ile ambayo imechakaa ili tuweze kuzikiwa na. Kwa hivyo funzo, fundisho, faida kubwa ambayo tunaipata ni kwamba jamani, hii takwa inafaa itupeke mpaka mwaka utakaokuja Ramadhani tukiwa hai na uzima. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakabali funga zetu, atakabali sala zetu, atakabali ibada zetu, atuweke katika Ramadhani nyingine nyingi ili tuweze kufaidika na tuweze kupata thawabu nyingi, na tuingishe katika Jannatul Firdausi al-A'la. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.